Mambo vipi Bahati?
Poa sana.
Kwema.
Kabisa.
Namuona umekuja Tanzania. Ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
Nimekuwa Tanzania before, lakini nilikuja kama shabiki kitambo. Unajua mimi napenda muziki wa Tanzania. Napenda Tanzania. Alafu kati ya watu wengi ambao wame inspire pia kuwa kwa muziki, unajua ni wa Tanzania.
Okay.
Yeah. So for me, kama saizi niko hapa, nimefanya ngoma na Ray Vann inaitwa Nikumbushe. Na kwangu naweza sema nimeifanya kwa roho moja sababu ningependa pia unajua Watanzania wajue nini niko nacho ndani yangu, unaelewa. So hivyo kwangu ni one of the realest songs ambazo nimefanya.
Bahati, wewe unafanya muziki wa gospel na Ray Vann anafanya muziki Tanzania tunaita wa kidunia ya Bongo Fleva. Kwa nini umeamua kufanya kazi na Ray Vann?
Kwanza nadhani ni mtu ambaye ana utu, ni jamaa ambaye ana mambo mengi. Nadhani zaidi ambacho kile kitu ambacho kilichangia ni urafiki. Sababu hii ni nyimbo ambayo unajua ni nyimbo inagusa. Nikumbushe ni nyimbo fulani. Tumeacha uceleb, tukaacha ustar, nikajaribu kujisahaulisha mimi ni nani Kenya, tuzo ngapi nimeshinda. Na yeye akajaribu kujisahaulisha ule unajua Ray Vann, Viva ni mtu mbaya, unaelewa. Ni nyimbo ambayo tunajaribu kurudi kwa kukua mwananchi, yani tunasema tukumbushwe, unaelewa. Yeah.
Okay. Sijapata ile sababu ya kufanya nyimbo na Ray Vann. Ray Vann ni mtu ambaye anafanya muziki wa Bongo Fleva.
Rayvanny ni
Wewe unafanya gospel.
sababu kubwa ni unajua ni roho ya mtu. Mimi nasema si vizuri kubagua. Unajua si sio Mungu. Mungu ndio pekee anaweza akajaji aseme huyu mtu ako hivi ama huyu mtu ako hivi, unaelewa. Huwa mimi huwa napenda sana urafiki, unaelewa. Na hivyo vitu vingine sijui vya dini, vya huyu mtu ako nini fulani, hivyo vitu naviachia Mungu. Bora tutafanya nyimbo ambayo itagusa wengi. Yeah.